Ni katika hafla hii ya kuchangisha pesa katika kanisa la ACK Diocese ya Kitale ambapo wanasiasa wengi walionekana kuchangamkia swala hilo, wakishikilia kuwa sasa amani imepatikana katika taifa hili kutokana na hatua ya kuja pamoja kwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga.
That hii handshake ingekuanga inakuwa hapo kabla tuende kwa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Lakini hiyo handshake, naibu wa rais, tuko na maskini katika Trans Nzoia County. Hawa maskini tunataka tuhakikishe kwamba wamepata development katika area hii.
Wakati tuliona hiyo handshake ni sawa sawa, na tukasema kwamba kama handshake inaleta amani, basi hiyo ni sawa sawa.
Lakini kama handshake ni ya kuleta referendum, referendum itakawa hii nchi.
Aidha, siasa za mwaka 2022 hazikusazwa, viongozi hawa wakimpigia upato naibu rais William Ruto kuchukua wadhifa wa urais, wakimtaja kama chaguo bora kwa Wakenya, usemi uliounga mkono na spika wa Seneti Kenneth Lusaka na viongozi wengine.
Wangapi wanasema 2022 ni zamu ya maskini?
Unakutana na nyangumi, unakutana na papa, unakutana na wanyama hatari, na wote wanataka wakumalize, wavunje hiyo safari.
Mimi nikipima na utaalamu yangu ni venye wameshindwa watakufikia haje. Fungulia hawa mlango, utaona hii dunia venye itatulia. Na wewe kwa pamoja utakuwa Your Excellency.
We must be strategic and know who our real partners are, and I know from the look of things vile Mheshimiwa William Ruto vile umeomba na umenyenyekea kwa Mungu, Mungu atafungua njia zako.
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto amewataka viongozi kujadili mahitaji ya Wakenya wa kawaida badala ya kuendeleza mijadala ya kugawana mamlaka, huku akionekana kupinga swala la kuandaliwa kwa kura ya maoni.
The national narrative must not be anymore about power and power sharing. It must be empowerment of millions of young people to get jobs.
Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.